Mbona umalizi chakula? Hii chakula nimekuwekea kutoka saa ngapi na haumalizi?
Okay, mi by the zi. Sahi ni saa ngapi? Sahi ni saa ngapi? Sahi ni saa 10.
Si ni 3 340.
Sahi ndio unapika lunch, eh? Wewe ni bibi wa aina gani? Sahi then chipo, unajua maana ya chipo ni nini? Chipo unapika chipo ni kama ziko na supu. Eh? Unapika chipo by the way, siku hizi by the way, me let me tell you the truth, unanibo by the way, si kama venye ulikuwa unajifanyanga wakati tulikuwa tuna date, ulikuwa tu unajifanya mtu presentable. Siku hizi unanipikia machipo zinakaa hivi, ukikuja hadi mchele inakaa ni mchele. Kwani kila kitu huku ni supu? Kila kitu si kila kitu.
Sasa si wewe ulisema unataka unapenda supu. Alafu
Ukisikia tu ati supu unaweka mchele supu, unaweka chipo ni kama ziko na supu, hata huwezi kubali zikauke. The other time nakwambia
Hodi.
ai.
nani wako? Oh, karibuni.
Asante.
Wow, si mnakaa poa.
Oh. Wow.
Hawa watu wanakaa poa.
Asante.
I love your outfit.
Asante.
Hey, shush.
Karibuni. Have a seat.
Asante. Haya.
Karibuni sana.
Wow.
Oh.
Asante sana. Sasa ni mko aje?
Thank you.
Poa, tuko poa sana, tunashukuru.
Tuko sawa. Hata sisi tulikuwa tunamaliza tu
Ah.
Tunashukuru Mungu.
lunch.
Si lunch tulimaliza kitambo, hii tulikuwa tu tunakula kitu ya 4 hapo.
Ni kumaliza. Hebu babes maliza.
Sisi tumetoka kwa shamba, hakuna kitu tumekula.
Ah. Mm.
Hamjakula.
Sasa huko kumenyesha.
Hatujakula hata hatuna chakula ya tunaweza kula hiyo kwa nyumba hiyo.
Mm.
Lakini by the way mi hupenda tu venye nyinyi mnakuanga humble kama family nini. Hata sisi by the way hiyo ndio imetubuild sisi na my love hapa.
Mm.
Sisi kila kitu tuna cooperate, kama ni kupika tunapikanga pamoja. Like unaona hiyo hata kukasirishana like unajua kwa ndoa ni kuvumilia. Au ni
Haki sasa
Mm.
aje love?
Ndoa ni
Asante.
mko na maisha poa
kuvumiliana.
Niko na maisha poa.
haki.
Lakini sisi ni kujaribu tu, unaona kama tu anapika tu vizuri, like anajua kupika na anapanga nyumba, lakini tu mi kitu mi huambia young couples, kwa sababu sisi tumekuwa in marriage for quite some time, nyinyi mlikuwa nyuma yetu, and then hata God wakati alitubless tukakuja Nairobi, sisi tunakaa tu poa, like kila kitu tunaongea, kwa sababu kuna za kuwa na disagreement, but the moment kuna kama sisi na love tunasikiza hapo ni aje sisi.
Mhm. Eh. Ni sawa tunasikizana, yani kama kuna ka issue tunamuita tu darling, tunamuita darling wangu, tuna solve.
Mnasikizana lakini sasa si maisha ya Nairobi haki ni migumu sana.
Kwa nini?
Sasa hizi waru si lazima zikuwe na pesa mingi haki.
Hizi si waru, ni waru lakini sasa zinaitwa chips.
Ni chips. Sasa unaona sasa like unajua sasa the good thing hata kama tutakula nini kama hizi, unajua kwa akina wao wanapananga hizo waru, so mamake anakuwa very active, anatuletea waru.
Chips zinaonja aje?
Inakaa tu kwa babes, unaweza waletea zenye ziko pale?
Mata. Ama watu wacha tu waonje yenyewe.
Haki tutanyenyekea sana tukiomba sababu hatujapi.
Hapana,
Asante. Na huyu nyumba chenu ni mdogo.
Ni mdogo. Lakini na nyinyi.
Lakini iko, si unaona iko poa yani.
Ai beba, lakini yetu unaona tunalalanga kaa kwa kitu ya kuku. Hii ni kubwa haki. Mungu amewabariki wa.
Lakini huyu ako na usafi.
Unajua ni my love. My love anajua kupanga nyumba, yeye ananga shida.
Ana kamejipanga.
Kasichana.
Na bibi wangu ananipenda, ananipeleka salon, ananifanyia kila kitu.
Safi. Haya.
Hata hizo tulishuka tu last week, lakini kila kitu
Ah.
Pia mi wangu ananipenda ndio maana tuko na outfit the same.
itakuwa. Hata nyinyi mbona mmejaribu kukaa kama watu wa Nairobi siku
Hata nyinyi siku hizi
Yake asante.
hizi hakuna.
mnajaribu mngefika Nairobi.
Si nilikuambia.
Yake asanteni.
Lakini next time by the way msikuja na kinyasa. Anyway,
Leo tutalala kwenu sasa juu tumekuja Nairobi.
Si kinyasa. Sasa huku Pep tutalala
unajua
Mtalala kwa kiti.
wapi?
Si kwa vitanda mbili.
Lakini huyu nyumba.
mlale moja.
Sawa, mtalala moja. Ni sawa, mtalala hapo kwa kiti.
Sawa sawa. Hebu tuwaletee kajuice babes kidogo.
Sawa.
Haya.